Huu wa Bongo Flava nchini Tanzania, ambaye kwa sasa anatamba na ngoma yake mpya maarufu kama Salute aliyomshirikisha mkali kutokea kipande cha kule nchini Nigeria maarufu kama Rudeboy. Amemposti mtoto wake wa kiume aliyempata siku za hivi karibuni, aliyezaa na mwanadada ama mrembo Bi Amina Lakeshi, raia kutokea kipande cha kule Mombasa nchini Kenya, ambaye kwa sasa yupo pale Tabata jijini Dar es Salaam kwa mtu mzima Official Alikiba. So siku ya leo mtu mzima Official Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram wenye followers zaidi ya milioni 7 for the first time amemposti mtoto wake huyo anayefahamika kwa jina la KAMRAN KIBA, na hii ndio video clip ambayo kama unavyoiona right now kwenye screen yako ikimuonesha mtoto huyo wa mtu mzima Official Alikiba maarufu kama KAMRAN KIBA.
Beep, beep. Gotta go. Got a better Kiara, Kiara, Kiara. Gotta go. And a better Kiara. Baba gotta go, gotta. Beep, beep, beep.
Na kama ulivyoona, of course, huyo ndo mtoto wa mtu mzima Official Alikiba ambaye amezaa na mwanadada Bi Amina Lakeshi, raia kutokea kipande cha kule Mombasa nchini Kenya. Na kama ulivyoona hapo ni kwake na mtu mzima Official Alikiba pale Tabata jijini Dar es Salaam. So this time Bi Amina Lakeshi tayari yupo kwenye ardhi ya Plus 255, nikimaanisha nchini Tanzania. Na kama unavyofahamu ni kwamba Alikiba ni mtu fulani hivi ambaye amekuwa ni mkimya na msiri sana, mtu ambaye amekuwa hataki mambo yake yaende public. Na of course alipoposti video clip hii for the first time pale katika ukurasa wake maalum wa Instagram, kiukweli amemtolea saluti mke wake huyu maarufu kama Bi Amina Lakeshi, akimwambia kwamba I salute kwake kwa sababu ni mama wa watoto wake, lakini pia ndo mke wake wa kwanza ambaye ye binafsi amemuoa kwa ndoa. So Alikiba anappreciate mchango wa mke wake Bi Amina Lakeshi kwa malezi ya watoto wake ambao amewapata kwa mwanadada Bi Amina Lakeshi, lakini pia anasaluti kwake kwa sababu ndo mke wake wa kwanza ambaye amefunga naye ndoa. So kiukweli unafahamia kwamba miaka nyuma kidogo, mwaka uliopita kulikuwa kuna drama nyingi sana ambazo zilikuwa zikizungumziwa sana pale katika mitandao ya kijamii, baadhi ya watu wakihisia kwamba mtu mzima Official Alikiba na mke wake huyu maarufu kama Amina Lakeshi huenda wakawa wameachana. Na kama utakumbuka mwaka jana mama yake na mtu mzima Official Alikiba alifanya interview pale Clouds FM kwenye kipindi cha Leo Tena, na of course akaweka wazi kwamba this time mtu mzima mke wa mtu mzima Official Alikiba amepata likizo ya mapenzi na amesafiri kuelekea kwao kule Mombasa nchini Kenya. Na mara tu baada ya mama yake huyo mzazi kuzungumza ile kauli bana, watu wengi walihisia kwamba huenda ndoa ya mtu mzima Official Alikiba na mwanadada Amina Lakeshi ikawa imevunjika kabisa. Kama utakumbuka kuna kipindi ambapo Ali na mke wake huyo walikuwa kwenye mgogoro mzito, ikapelekea mke wake huyo kwenda kwao kule Mombasa nchini Kenya, na watu tukafahamu ya kwamba huenda wawili hao wakawa wameshaachana, kwa sababu Alikiba amekuwa ni mtu fulani ambaye mambo yake mengi amekuwa akiyaweka private, na amekuwa ni mtu ambaye hapendi sana kupeleka mambo yake kwenye mitandao ya kijamii, na ndio maana imekuwa ni ngumu sana wambea wengi kufahamu ya kwamba ni lini wawili hawa walirudiana, ni lini wawili hawa waliamua kupata mtoto mwingine, na ukizingatia hata kipindi ambapo mke wake huyo amebeba ujauzito wa mtoto wake huyo ambaye amemtambulisha for the first time na kumpost pale katika ukurasa wake maalum wa page ya Instagram yenye follow zaidi ya milioni 7 maarufu kama KAMRAN KIBA. Watu walishindwa kufahamu kabisa, isipokuwa tu watu walikuja kushtuka kipindi ambapo Amina Lakeshi amejifungua mtoto wake huyu mwenye asili ya kiume, na hapo ndo watu wakashangaa. Baadhi ya watu walikuwa tayari wanafahamu ya kwamba Ali na mke wake huyu tayari watakuwa wamesha achana. Na baadaye Alikiba alipoenda pale Clouds, kipindi ambapo walikuwa wameenda kuitambulisha ngoma ya Cheketua ya mtu mzima Barnaba Classic, Alikiba kaweka wazi ya kwamba amepata mtoto wa kiume. Lakini pia Alikiba alikuwa bado hajawahi kumposti popote, hata mke wake huyu Bi Amina Lakeshi alikuwa bado hajamposti kupitia kurasa zake za social network for the first time. Siku ya leo ikiwa ni tarehe 25 ya mwezi wa 6 2021, Alikiba ameamua kuvunja ukimya na amemposti for the first time na kumtambulisha kwa mashabiki zake na kisha kutoa salute kwa mke wake Bi Amina Lakeshi. Na mpaka this time Alikiba anaendelea kutoa saluti kwa mashabiki zake ambao wamemsupport since way back mpaka this time. Unapomuona mtu mzima official Alikiba ni msanii ambaye amedumu kwenye game kwa kipindi cha miaka 18 na still bado mpaka this time anaendelea kufanya poa sana kwenye game hii ya muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Unafahamu ya kwamba siku za hivi karibuni alirelease ngoma yake mpya maarufu kama Ndombolo, ilitoka audio mnamo tarehe 10 ya mwezi wa 6 2021 na video ikaja ikaachiwa mnamo tarehe 15 ya mwezi wa 6 2021. Mpaka this time ninapokusanua kwa upande wa ngoma ya Ndombolo tayari imeshafikisha watazamaji zaidi ya milioni 2.5 pale katika mtandao wa YouTube ikiwa ni video, lakini pia audio tayari imeshafikisha watazamaji zaidi ya 700,000 pale katika mtandao wa YouTube. Lakini pia Ali mnamo tarehe 24 ya mwezi wa 6 2021 akaja akaachia ngoma yake nyingine mpya. Ngoma inakwenda kwa jina la Neno Saruti, ambayo mpaka this time ninavyokuambia tayari kwa upande wa audio imeshafikisha watazamaji zaidi ya 600,000 ndani ya siku moja pale katika mtandao wa YouTube, na still bado ina trend kwenye trending tab ya nchini Tanzania. Lakini pia una mtazamo gani kuhusiana na video clip ambayo mtu mzima Official Alikiba ameshare kupitia kurasa zake za social network for the first time akimtambulisha mtoto wake huyu maarufu kama KAMRAN KIBA? Achia maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section.